Jirani yako umebarikiwa. Tuanze na kitabu cha Waebrania 11. Jana niliahidi kwamba nitafika mapema. Kweli nimekuja mapema majira ya saa 5 na nimeanza kuongea na watu kwa muda mrefu sana, na nadhani waliokuwepo asubuhi wamepata faida kubwa, lakini pia unaingia jioni ya leo, Mungu anacho kitu kwa ajili yako. Naomba tusome maandiko haya. Basi imani, twende pamoja. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Turudie. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Wana wa Mungu, nahitaji Mungu akupe masikio ya kunisikia. Sababu Biblia inasema mwenye sikio na asikie. Haimaanishi sikio hili, inamaanisha sikio la kuelewa. Kwa sababu tukielewa, imani iko hivyo, tukielewa ni lazima tutapokea alichokusudia Mungu kwenye maisha yetu. Tukielewa. Kwa hivyo namuomba Mungu anisaidie, kwa sababu nilipokuwa naomba kwa ajili ya watu wengi jana, wapo watu wengi waliponywa, lakini wapo watu ambao wameenda kwa huzuni, kwa sababu niliona watu wengi bado wanasema nabii, hatujapona bado. Nakumbuka Biblia inasema walimpelekea Bwana wagonjwa naye akawaponya wote. Na nafahamu hamjaniletea mimi wagonjwa wenu, mmemletea Bwana aliyewaponya wote nyakati zile. Sasa amenifundisha namna ambavyo atawaponya wote siku ya leo. Bwana Yesu tusaidie. Mungu ninayemtumikia ni Mungu aliyekuumba. Anaifahamu shida yako kuliko unavyoijua. Amenifundisha namna ya kukusaidia wewe. Nataka nikufundishe, nikusogeze mahali ambapo ndio utatua mzigo wako. Nifuatilie. Imani, Biblia inasema ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Alafu anaona hatujaelewa, anasema ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa tusimamie ila pili la bayana, kwa sababu mhubiri aliandika, aliona hujaelewa kwa hakika, akasema bayana, akatafsiri zaidi bayana. Tuizungumzie imani ambayo ndio itadhihirisha muujiza. Unaweza wewe usiwe na imani, lakini lazima ujue imani ilivyo, kwa sababu nataka kupitia fundisho nitakayofundisha leo historia ya maisha yako ibadilishwe. Mungu ni neno. Mungu ni neno. Kitabu cha Yohana mlango wa kwanza kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, huyo neno alikuwa Mungu. Pasipo huyo neno hapakufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake huyo neno ndimo ulimokuwamo uzima, na kwa uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Mungu yuko hivyo. Sasa kama Mungu ni neno, ana uwezo, ana mamlaka kupitia neno lake kushinda giza ambalo limezuia maisha yako. Unajua, tunapoongea giza hatumaanishi giza hili la usiku. Giza ni kitu chochote kinachoweza kukufanya usione ya kupasayo kutenda. Unaweza ukawa umezeeka sasa, tangu ujana wako umepapasa kuyakuta maisha yako hujayapata. Tatizo ni giza la kiroho. Hukupewa ufahamu wa kiroho kujua kipi nifanye kilete kipi kifaacho kwenye maisha yangu. Giza lilikuwepo. Ili kuliondoa hilo giza, hapahitaji bidii ulioifanya miaka yote, panahitaji neno ambalo Biblia inasema neno lako Bwana ni taa miguuni pangu. Na neno sio Biblia. Neno ni Bwana asema hivi. Neno ni Bwana asema hivi. Tuseme wote neno, tena neno. Hiki ndicho kitu ambacho kanisa la wakati wa mwisho limepoteza. Tumepoteza Mungu sasa. Tuna Mungu zamani. Tuna Mungu wa Elia, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka. Tunasema Mungu alimwambia Ibrahim, alimwambia Isaya, alimwambia Elia, aliwaambia manabii wote, lakini leo hawezi kusema. Sasa kama hawezi kusema leo, maana yake hatuna neno leo. Kama hatuna neno leo, maana yake hatuna udhihirisho wa nguvu za Mungu leo, kwa sababu hakifanyiki chochote pasipo neno lake. Sio pasipo andiko, bali pasipo neno. Biblia ni maandiko. Neno ni Mungu sasa. Ni kile anachosema Mungu sasa. Kwa hiyo nahitaji ufahamu wako uelewe kwamba hatuhitaji leo maandiko yatusaidie. Tunahitaji Mungu tusaidie. Na huyu Mungu ni neno. Neno ni nini? Neno ni kile anachosema Mungu sasa. Okay. Ngoja. Hebu wewe kiwete kwa muda. Fanya upesi. Uwe kiwete. Kiwete anakuwa hivi chini. Si ndio? Fanya hivi, pinda miguu, kunje. Petro na Yohana walipokuwa wanakwenda hekaluni kusali saa 9, walimkuta kiwete. Enzi za Petro na Yohana yalikuwepo maandiko, ilikuwepo Torati, vilikuwepo vitabu vya manabii na Zaburi. Hawakunukuu mojawapo la andiko kumwinua kiwete. Hawakusoma alichoandika Musa baba yao. Hawakusema alichosema Ibrahim. Wakasema anachosema Mungu wakati huo. Biblia inasema Petro na Yohana wakasema, tutazame sisi. Neno tutazame sisi halikuandikwa kwenye Torati na halikuandikwa kwenye vitabu vya manabii. Lilikuwa tu kwenye kinywa cha Petro kwa ajili ya kiwete. Si kama mnaelewa ninachosema? Mungu aliliweka kwa ajili ya kiwete. Petro akasema, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Ikawa. Ikawa. Tuone kilichomfanya kiwete atembee. Haikuwa imani ya kipofu. Ilikuwa ni neno la Bwana lililosema simama uende. Kwa hivyo Joshua yuko hapa. Bwana ametia maneno yake kwenye kinywa changu. Ninachosema ni Mungu. Huwezi kumkuta Mungu popote nje ya neno.
Na huwezi kuwa naye nje ya neno lake. Utajua huyu mtumishi ana neno la Mungu ndani yake linapothibitika. Pale anaposema iwe inakuwa, mwamini. Ujue aliyesema maneno haya sio huyu, ni Bwana, kwa sababu la Mungu linatimia. Huwezi kuchoma msitu kwa moto wa kuchora. So umebeba picha ya moto unaenda kuchomelea msitu, hautawaka. Na watu wengi wana picha ya neno, hawana neno lenyewe. Na wanapojaribu mambo yatokee, hayatokei. Ukiona ni kama neno lakini halina makali. Ni kama mtu mwenye moto wa kuchora anajaribu kuchoma msitu. Mtu akichoma msitu ukateketea, alichoma kwa moto halisi. Mimi nataka nikuletee moto halisi. Nadhani kueleze jinsi Mungu wako alivyo na namna anavyowaza mema juu ya maisha yako na uzao wa tumbo lako. Piga kelele useme haleluya. Tumechoshwa na maneno matupu ya dini yasiyo na uwezo wa Mungu. Paulo anasema maneno yangu hayakuwa ya kushawishi akili za watu, bali yalijaa uweza na nguvu na dalili za Roho Mtakatifu, ili imani yenu isijengwe katika mapokeo ya akili, bali katika nguvu za Mungu. Lazima mtu yeyote uliyeokoka au unayeamini Mungu, amini katika uwezo. Usiamini Mungu katika theory. Usiamini Mungu katika maigizo. Amini katika nguvu. Amini kwamba kwa sababu Mungu ana nguvu, natoka mlangoni hapa kwenye ukumbi huu bila ukimwi. Kwa kuwa Mungu ana nguvu, ninaondoka nikiwa nimeponywa magonjwa yangu. Naondoka hapa nikiwa ndoa yangu iko salama. Naondoka ajira yangu ikiwa imerejea tena, kwa sababu Jehova ana nguvu. Piga makofi useme haleluya. Unaelewa? Mungu ni neno. Ni hiki ninachosema. Hawi Mungu nje ya neno. Mwangalie Petro anamwambia kiwete, simama uende. Haikuandikwa, lakini ilikuwepo neno kwenye kinywa cha Petro. Neno Bwana asema hivi, aliposema likawa. Bwana kwa Petro huyo alikwenda siku moja, aliitwa na watu, walimwambia kuna mjane anaitwa Dorcas. Walimwambia Dorcas amefariki, amekufa. Wajane wanalia na kuomboleza kwa ajili yake. Petro alipofika karibu na ile nyumba akasema, watoeni watu nje. Sema amen. Walipotoka watu waliokuwa wanalia, Petro alisimama mbele ya maiti akasema, Dorcas, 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 inuka. Hili halikuwepo kwenye Torati, Musa hajawahi andika. Hili halikuwepo kwenye vitabu vya manabii. Lilikuwa ni neno Bwana asema hivi. Manake Petro alipoingia karibu na aliposogea karibu na maiti, Bwana alisikia kilio cha wanaomwombea, akaliweka neno kwenye kinywa cha mtume Petro atamke kuhusu yule mfu. Hallelujah, glory. Mbingu zimekuhurumia, na Mungu anajua umeteseka kiasi gani. Amenipa neno kwa ajili yako. Nikisema iwe hivi kwako, itakuwa kwa ghafla, kwa sababu ninachosema ni Bwana asema hivi. Wanaweza kuwa watu wamesema mengi juu yako. Walisema usiolewe na umejikuta uolewe. Wamesema hautazaa, unajikuta tumbo lako limefungwa. Walisema hautafanikiwa, mambo yako ni magumu. Walisema watu wabaya juu yako, maneno yao yakawa ni zaidi neno la Bwana. Mungu amenipa neno la kuyafuta kila maneno uliowahi kunenewa kwenye maisha yako, ili uanze kuziona baraka za Jehova. Nitasema neno litatimia kwenye maisha yako, halitazuiliwa. So mimi ni nabii wa Mungu, ni nabii wa Mungu. Hata kama wachawi wa Dodoma wamejipanga kwa maelfu, wataanguka, kwa sababu hawawezi kumloga mtu ambaye amebeba neno la Bwana. Nataka ujaribu kuwazia hicho. Mungu ni neno. Yesu na neno ni mmoja. Ukisikia neno Yesu, maana yake neno sawa sawa Mungu, yani Roho. Kisha maandiko yanasema maneno haya ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Mungu aliumba mbingu na nchi kwa neno lake. Lazima utaumbika upya. Maisha yako yataumbika upya. Familia yako itaumbika upya. Ni jioni njema ya mambo mapya kwenye maisha yako. Hautaonewa tena. Naona kitu isiyo cha kawaida juu yangu. Roho Bwana yu juu yangu. Bwana amenitia mafuta nitangaze habari njema juu yako. Ukisoma Biblia kitabu cha Isaya, Biblia inasema Bwana, Isaya 61 anasema Bwana amenitia mafuta ili niwatangazie wafungwa habari ya kufunguliwa kwao. Hasemi niwafungue, anasema niwatangazie. Kusema kutatoa kifungo juu yako. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Mungu ni neno. Sasa twende mbele nilipotaka nikupeleke kuhusu imani. Imani, Biblia inasema chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Okay. Kwa lugha ya kisasa tunasema imani ya kimungu ina chanzo, na chanzo chake kinatokana na mtu aliyesikia neno la Kristo kuhusu anachoamini. Umeelewa? Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kuja kwa neno la Kristo. Maana yake kusema hivyo ni kusema imani ina chanzo, na chanzo hicho kinatokana na mtu aliyesikia neno la Kristo kuhusu anachoamini. Nikupe mfano. Biblia inasema mtahamisha milima, si ndio? Kwa imani.
Wangapi wanaamini inawezekana? Okay, kama mnajua inawezekana kuhamisha mlima, naomba kwa imani yenu, changanyeni imani zenu, muhamishe hii mimbali. Nyosha mkono, hamisha, isogee hata kidogo. Zero. Mnaweza kuhamisha mlima, lakini hamwezi kuhamisha kipi kikubwa? Wangapi wanaamini mlima unaweza kuhama kwa imani? Mmeacha kuamini? Mnaamini? Changanyeni imani yenu, muhamishe angalau hii meza. Hamwezi. Kwa hivyo nachotaka, nataka niondoe ule ulokole wa kuimba kwaya, ulokole wa ngonjera. Hodi hodi twaingia, yote yanawezekana. Tutazikana, kufa na kuzikana. Watu wazima mnaimba ngonjera na Mungu hamna. Tunataka kanisa liwe na uwezo wa Jehova. Shetani akituona aogope, majini akituona yaogope, magonjwa akikuona yaogope. Sema ye! Ala, nikuonyeshe namna gani unaweza kuhamisha. Narudi pale. Imani chanzo chake kinatokana na kusikia neno la Bwana kuhusu unachoamini. Maana nini? Kuamini inawezekana hakufanyi iwezekane. Ndio kwa jirani yako. Mwambie kuamini inawezekana hakufanyi iwezekane. Ukitaka kujua hivyo, umeamini mangapi? Uliamini atakuoa, alikuacha. Uliamini ukichukua mkopo utalipa, hujalipa. Uliamini utapona, hukupona mpaka umeishia kwenye mitishamba. Bado hujapona. Kwa hiyo kuamini inawezekana, hakufanyi iwezekane, isipokuwa kuamini alichosema Mungu kinawezekana ndio kinachowezekana. Hamjaelewa? Kuamini inawezekana, kufanyi iwezekane. Lakini kuamini alichosema Mungu kinawezekana ndio kunafanya iwezekane. Sasa mtihani ni kumsikia Mungu. Kumsikia Mungu ambako madhehebu ya nyakati za mwisho yamekataa. Yamesema nyakati hizi Mungu hasemi. Yamesema siku hizi hakuna manabii. Mkisikia mtu anajiita nabii, Bwana amemtuma, mjue ni mwongo. Madhehebu yameharibu akili za kanisa kiasi cha kwamba kanisa limepoteza mamlaka yake. Mungu hawezi kufanya muujiza wowote kabla hajawa kwenye neno. Lazima awe neno kwanza ili muujiza utokee. Na hawezi kuwa neno bila kinywa kinachosema alichosema Jehova.